Tumsifu Yesu Kristo. Karibu tena katika novena hii siku ya saba, novena ya Noeli, Noeli ya matumaini. Na katika siku ya leo tutamtafakari Kristo ambaye ni mfalme anayekuja kwetu. O Rex Gentium, ewe mfalme ambaye wote wanakutamani, wewe ambaye ndiwe jiwe kuu la pembeni. Njoo Bwana utuokoe sisi ambao umetuumba kwa udongo. Leo tunamwita Yesu ambaye ni mfalme tamanio la wote, mfalme tamanio la mataifa. Katika antifona ya leo inafanana antifona ambayo tunaitumia katika masifu ya siku ya kupaa Bwana. Pia tunamwita Yesu Kristo mfalme wa utukufu. Leo tunasali e mfalme ambaye wote wanakutamani, yaani mataifa. Hii inamaanisha kwamba tunamwona Kristo ambaye anakuja kwetu sisi sote, ambaye ndiye kitulizo cha mioyo yetu. Basi tunapokaribia hizi siku za Krismasi, tumwite Kristo huyu ambaye ni tamanio la mioyo yetu. Leo pia antifona hii inatualika kumuita Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Jiwe hili ambaye ndiyo msingi ambayo pia sisi sote linatuunganisha. Maneno haya yanatoka katika Zaburi ya 117 ambayo hata pia ni maarufu katika msimu wa Pasaka tunaimba Kristo jiwe kuu la pembeni, jiwe hili. Yesu anasimama kama sio tu jiwe au jengo. Yesu ni kiungo ambacho kinatuunganisha sisi. Hivyo tunavyojongea siku hizi za Christmas, za kuzaliwa Bwana, tunamngoja yeye, tunamwita yeye aje kutuokoa sisi. Yeye ndiye anatuunganisha. Hata Mtakatifu Paulo kwa Waefeso anawaandikia kwamba sisi sote tupo chini ya kanisa au ni sehemu ya kanisa ambalo limeundwa kwa mitume, ambalo limeundwa kwa Kristo mfufuka ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni. Hivyo basi Kristo anakuja kutuunganisha sisi sote. Basi tukiwa sote tunaunganishwa kwa Kristo huyu ambaye ndiye tamanio letu, tujiulize, je, tamanio langu ni lipi hasa katika siku hizi za Noeli Kristo anapokuja? Basi tusali kumalizia sala hii ya novena siku ya saba. Baba Mungu, ulimwonea huruma mwanadamu aliyeanguka dhambini na ukamkomboa kwa ujio wa mwanao. Tunakuomba sisi tunaotazamia ujio huu utujalie ukombozi, tupate ukombozi na hasa kwa kufanyika kwake mwanadamu na kukaa kwetu, ili tuweze kushiriki umungu wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.